Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tumekuja kumtembelea dada yetu, dada Latifa. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui wewe.
Sisi tuko salama kabisa. Unaendeleaje?
Ah, mimi si jambo, mzima kabisa kama hivi mnavyoniona.
Tunaona saizi kidogo kuna mabadiliko. Vipi, kuna matumaini yoyote ambayo umeyapata?
Matumaini yapo na ndio maana kidogo mnaniona hata nuru ya uso leo kidogo ina unafuu. Sababu ukishakuwa umepata matumaini ya sehemu fulani au na jambo fulani kidogo inakuwa angalau. Kwa hiyo matumaini ninayo na ndio maana mnaniona angalau nimetoka hata hapa nje napigwa pigwa na jua nikiendelea kusubiri huo muda na hiyo saa.
Tumeona hata mapokezi yako leo yamekuwa ya tofauti kabisa. Dada Latifa tuliyemzoea sio huyu wa leo. Tunaona mabadiliko makubwa zaidi. Tulishakuzoea ni mtu wa huzuni, hofu kama yote, mtu wa kukata tamaa. Vipi sasa, ni nani aliyekutia moyo mpaka amekubadilisha kiasi hiki umekuwa hivi dada yetu?
Alonitia moyo mimi ni yule yule jirani. Yule yule jirani si ndo alokuja akanipa maneno kwamba wewe unatakiwa ukae hapo hapo ulipokaa, kama ni ndani kwako ukae utulie, kama ni nje unajua mwenyewe utakapopakaa. Lakini kuhusiana na swala la kusema uende kule kwenye eneo la tukio, ukikanyaga tu habari ya mwanao imeishia hapo hapo. Kwa hiyo tulia, subiria mwanao atakuja na nitamrudisha mimi huyo jirani huyo. Kwa hiyo nimekaa nasubiri, kwa sababu nimekaa nasubiri na tetesi ninazozisikia kwamba kule tayari yule mtoto tayari washamtema. Ehe, kwa sababu mimi mwenyewe na shushushu wangu Mama Salama amepita katika pita pita zake huko za mambo yake ya kutafuta udaku hapa na pale. Kwa hiyo nikakutana na hilo tukio, kwa hiyo kakusanya hilo tukio kaniletea. Shoga yangu bwana hivi na hivi. Kwa hiyo kaa hapo utulie, kama ulivyopewa maelekezo kaa utulie. Sisi hatutaki kwa sasa hivi kuwapinga. Japokuwa na sisi tuna yetu, lakini tayari tulivyotulizwa ibidi tutulizike. Tusubiri mpaka yule atakapo rudi. Akirudi akiniletea huyo mwanangu, basi maisha mengine yaendelee, kwa sababu mimi ndio ninachokihitaji. Ila mtoto mpaka dakika hii ndio maana unaona nina furaha na matumaini, mtoto tayari kashatemwa na yupo kabisa mzima buheri wa afya.
Umejuaje kuwa ni mzima na ana afya njema? Wewe hizi habari umezithibitisha vipi, au ni maneno tu ya watu?
Walokuwa kwenye tukio kama mmoja wapo Mama Salama. Mama Salama akiwa kwenye tukio, mimi namwamini mia ya mia, kwa sababu yule ni kama mwanae. Ina maana kamwangalia akaona kabisa huyu ni mzima, hana tatizo lolote, ndio kaja kunifikishia mimi shoga yake ujumbe huo. Kwa hiyo naamini mwanangu ni mzima. Ninachosubiri hapa tu niletewe basi.
Sasa masharti ilikuwa ni siku ile ulikuwa hutakiwi kwenda eneo la tukio. Ina maana mpaka saa hizi huruhusiwi kutoka dada yetu?
Kutoka naruhusiwa, naendelea na shughuli zangu nyinginezo. Hata nikisema naenda wapi naruhusiwa kwenda. Isipokuwa pale kwenye ile nyumba tu ndo siruhusiwi kukanyaga mpaka wao wenyewe waamue kuniletea mimi yule mtoto. Ila inavyosemekana kwamba wale walivyotemwa kuna mihela imetoka kama yote. Yaani uombea sasa, huo ni umbea mpya ambao nimefikishiwa. Mihela kama yote, yani mihela hivi kem kem. Mihela kibao imetoka. Sasa ile mihela mimi kwa kifupi, yani kwa kifupi jinsi nilivyosikia kwamba mama mkwe wangu katika hizo hela anataka kunishirikisha kwamba na mimi nipewe. Mimi bwana hela ya uchawi sitaki. Yaani nasema kabisa nisikie. Kama ana simu ya jirani yake, kama yeye mwenyewe ana simu, akae aniangalie. Ndio maana nilivyowaona nyie nikaomba niwaite ili mradi hata mnioji niwape huu ujumbe wangu, kama mtaelekea eneo hilo la tukio, mkamwambie kabisa mimi hela zake sizihitaji wala sitaki hela ya mtu inayohusiana na mambo ya familia yangu, kwa sababu yule yule ni mwanangu. Je, angekuwa amepotea moja kwa moja? Nashukuru Mungu katoka salama, japokuwa sijamuona mpaka dakika hii. Je, angekuwa amepotea moja kwa moja? Kwa mimi sihitaji hela ya mtu aina yoyote.
Lakini dada Latifa, zile ni pesa ambazo kwa kweli wanasema hazina shida, na miongoni mwa watu ambao walipewa, mimi bana, sisi tulishuhudia hilo tukio live, tunaelewa kilichoendelea mle ndani, hakisimuliki, ila ni pesa kawaida yani. Kwa nini usiwe tayari kupokea na wewe angalau, kwa sababu mara mwisho kuna lia shida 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 shida.
Kweli shida zangu ninazo na bado hazijaniishia, ninazo kibao tu, sababu hata maisha yanayoishi ni ya kawaida tu, mpaka dakika hii hata mtaji sina. Lakini nishasema kwamba kuhusiana na hela ambazo zinahusiana na ufrimason, kwa kweli hapana.
Yaani hapana kabisa, wala sitoweza kuchukua hela ya mtu. Yaani hela ya yule mama sitoichukua. Na nyie pia mlioenda kwenye hilo tukio, labda tu niwaulize kitu kimoja. Labda mlivyofika nyie kule, zile hela zilikuwa zinatoka kwenye mazingira gani? Si ni ya kichawi? Au zilikuwa zimetoka tu, labda alitoa chumbani begi lake la hela, akaja akalimwaga akawaonyesha? Si ni hela zilikuwa zinatoka kwa njia za miujiza? Hadi nyie wenyewe hamjaogopa, mliogopa?
Tuliogopa.
Basi kama mliogopa, ina maana zile hela tayari ni za hatarishi. Mimi naanzaje kuzichukua jamani? Au mnataka kesho na kesho kutwa mpite hapa hata mtafute mtu wa kusema mumuoji maswali mbalimbali, hata matukio labda ya mtaani au mengineyo yanayotokea, mshindwe kuniona? Mimi sitaki jamani hela ya mtu, niacheni.
Hofu yako ni nini? Labda wewe unahisi nini kinaweza ikatokea endapo ukichukua zile pesa?
Mimi hofu yangu kwa kifupi, na mimi nahisi nitakuja kutolewa Freemason. Kwa sababu kama mimi yule mama ananichukia kishezi, yani hanipendi kwa kifupi.
Mama mkwe wako.
Yaani kama mimi nahisi ndo kafara la mwisho kabisa. Yaani mimi nikitolewa hata sitatemwa wala sitarudishwa. Kwa nini nichukue hela ya mtu afu baadaye je nitese na mimi na mwanangu? Mwanangu atalelewa na nani baadaye mimi endapo sipo? Sitaki mimi hela ya mtu. Ndio maana unanikuta mimi naongelea sana, sihitaji vitu ambavyo vinaendana na ushirikina jamani, niacheni na maisha yangu. Mimi nishachoka haya maisha.
Sawa, dada Latifa, naona umekaa huu mkao wa kumsubiria mwanao. Taarifa fupi ilizopewa ni kwamba lini mtoto wako au ni muda gani, ni saa ngapi mtoto wako ataletwa?
Mimi sijapewa taarifa yoyote ya kuhusiana na narudishwa saa ngapi, ila nimeambiwa tu nikae nisubiri muda wowote na saa yoyote. Ila mida mingi sana uwaga wanaweza kufanya mambo yao wachawi, uwaga ni jioni. Kwa hiyo hapa nimekaa nasubiria aidha hata jioni, kwa mchana huu wa jua kali sidhani, ila nahisi jioni. Kwa hiyo ndio maana nimekaa hapa nasubiria muda uende ufike. Shoga yangu Masalama kaniambia wewe kaa, nikipika chakula nitakuletea. Kwa hiyo nimekaa hapa nasubiri. Panapo majaliwa mimi ni mwanangu nimpate, nikishampata mimi ndo nitajua nitawaambia nini. Kwa sasa hivi sina hata cha kuwaambia kinachomuhusu mwanangu.
Tunajua mara mwisho mwanao mimi nilipiga naye story kamuuliza kwa nini hujaenda shule, akaniambia nimeenda. Vipi sasa kule shuleni wao walimu wanasemaje?
Mimi naulizwa, yani unajua kaka, mpaka inafikia sehemu unachoka kuulizwa kuhusiana na swala la mtoto kwa nini haendi shule. Naulizwa, na ndio hicho kitu kinachokuta kinaniuma sana vibaya mno. Nikikaa naumia, roho inaniuma, kwa nini mwanangu sasa hivi labda angekuwa yupo shule, kapitwa na masomo, wenzie labda sasa wamemtangulia, japokuwa bado ni mdogo, lakini tayari ameshapitwa na vitu vingi. Kwa hiyo roho inaniuma. Sababu nilishazoea mwanangu asubuhi naamka namuandaa kimaskini hivyo hivyo, lakini anamwandaa, anampa kijichai chake, anaenda shule. Leo hii naamka mimi mwenyewe pangu pakavu, sielewi, nakaa kama hivi nje tu. Kwa hiyo yani inanihuzunisha kwa kweli, naumia.
Kwa hiyo unatumia lugha ipi kuwadanganya? Yaani unawadanganyaje wale walimu au ndugu watoto? Unajua kuna watoto wenzake wanamuulizia fulani yuko wapi? Unatumia njia ipi kuwadanganya kwamba yupo sehemu fulani anafanya nini?
Kuna baadhi ya walimu ambao mimi ni majirani zangu tu, wanalifahamu ili tukio na wasio kama walifahamu. Ehe. Yaani kuna baadhi ya walimu ili tukio wao wanalifahamu. Na ni majirani zangu, lazima wao walisikie. Kuna wengine hawafahamu ila kuna wengine wanalifahamu ili tukio, kwa hiyo haina shida. Kwangu imekuwa tu ni jambo rahisi sana kwa sababu walimu wale kwa sababu ni majirani wanalifikisha shuleni kwamba huyu mtu ni hivi na hivi. Basi.
Basi sawa, dada Latifa, kuna watazamaji wanakutazama hivi sasa. Unawaambia nini kwa hii hali uliyopitia na kwa hapo ulipofikia?
Mimi ninachowaambia watazamaji wawe na msimamo kama wangu. Endapo kuna mtazamaji labda ana maisha yake anayoishi kama haya anayoishi mimi kwa sasa hivi kuhusiana na maisha, kwamba maisha yake labda anateseka kama mimi, bwana namwambia ajifunze sana mengi kupitia mimi, kwa sababu mateso ninayopitia mimi sio ya uongo, ni ya ukweli kabisa kutoka moyoni, sio kama na act wala nini, ni kitu ambacho kimenikuta na mpaka sasa hivi bado kinaendelea kunikuta. Kwa hiyo wajifunze kupitia haya mimi yanayonikuta. Ni mwanamke jasiri sana, ni mwanamke ambaye nafaa kuigwa katika ulimwengu.
Kwamba wanasema jisifie kabla hujasifiwa. Kwa hiyo leo umeamua kujisifia kuwa wewe ni jasiri na huwezi kukata tamaa hata siku moja.
Yaani najisifia kwa sababu hata mimi mwenyewe najiona kabisa vipengele ninavyovipitia ni vizito na bado naendelea kuvipitia. Kwa hiyo lazima nijisifie kwa kweli. Sina hata haja ya kusubiri mtu anisifie.
Jamani, huyu ni dada yetu, dada Latifa, ambaye kuna mengi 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 anayapitia, lakini hili sasa ni kubwa zaidi, anamsubiria mwanaye. Sisi tujalini dada yetu, wewe unaweza ukatutaarifu kwamba njooni siku fulani, hata kama yupo hata kama hayupo, pige stori na wewe, maana tunaweza kukuta haupo, umeenda kazini, kwa sababu saa hizi tunaona una mabadiliko makubwa sana. Isitoshe unaweza kukuta na kazi unafanya. Utuambie ni lini tuje, watazamaji wawe tayari kupokea taarifa zozote kutoka kwako.
Mimi naomba mje Ijumaa kwa sababu leo ni Jumatano. Hapa leo kuna mahali ninasubiria mwanangu tu akishaletwa, maana leo uhakika. Huyo jirani mimi kashanipa uhakika. Ina maana atakaporudishwa mimi kesho sitakuwepo. Kuna mahali nitaenda. Kwa hiyo Ijumaa nawaomba kama mtafanikiwa, mtakuwa hamna kazi, basi tutaonana. Nitawaeleza kilichojiri.
Bana, hiyo siku sisi tutakuja kukujuza taarifa zinazoendelea juu ya familia ya dada yetu Latifa. Endelea kuwa pamoja nasi, asante.